Shambani, mazao bora shambani. Haya twendeni shambani, wananchi tukalime.
Mtazamaji wa TBC1, karibu shambani. Shambani hii leo tupo mkoani Mara na hapa ni katika kijiji cha Sarakwa iliyopo hapa wilaya ya Bunda. Na leo mtazamaji, tunakwenda kuangazia ufugaji wa ng'ombe, lakini leo tunaangazia dhana ya unenepeshaji wa mifugo. Unanenepesha ng'ombe, baada ya miezi kadhaa unapeleka sokoni. Niko na nimekutana na mkulima ambaye yeye atatuelewesha na yeye amefanikiwa sasa katika kufanya shughuli hii ya ufugaji. Lakini awali nitakuunganisha na mtaalamu ambaye yeye atatuelewesha kwa kina namna gani unaweza kufanya unenepeshaji wa mifugo ili uweze kupata tija katika ufugaji wako. Jina langu ni James Lerombo, ungana nami mpaka mwisho wa kipindi hiki.
Haya twendeni shambani, wananchi tukalime, tusikae mitaani.
Na kwa kwanza mtazamaji, naanza na afisa mifugo. Yeye anatoka halmashauri ya wilaya ya Butiama hapa mkoani Mara. Atatuelewesha kwa kina dhana ya ufugaji, alafu pia tunaangalia sasa namna bora ya kwenda kuongeza thamani katika mfugo wako. Hivi dhana ya unenepeshaji ni nini hasa?
Ya, dhana ya unenepeshaji ni suala la kumbadilisha yule ng'ombe aweze kuingia katika soko, soko ambalo litakuwa linapiganiwa, kwa maana ya kwamba ng'ombe atavutia wanunuzi, lakini pia atakuwa na bei ambayo itakuwa na faida ukilinganisha na gharama ambazo umetumia kumweka hapo alipofika.
Kwamba atakuwa na mvuto ule kwa mnunuzi,
Atakuwa na mvuto kwa mnunuzi na wanunuzi zaidi ya mmoja,
lakini pia nadhani hata nyama yake itakuwa nzuri.
Na nyama yake itakuwa nzuri.
Basi tunakwenda moja kwa moja, Bwana Edward, tuanze. Mkulima anataka aanze kunenepesha ng'ombe, hatua ya awali kabisa katika kuanza kufanya unenepeshaji wa mifugo.
Kwanza awe na wazo la kwamba anataka kunenepesha, lakini pia ni vizuri hatua ya kwanza kuliko zote awe na mpango kazi. Mpango kazi unaanza na pale atakapoanza kununua vitu vinavyohitajika, yale mahitaji ya msingi, lakini pia kujua kalenda ya soko atakapotaka kwenda kulitafuta. Kwa mfano, hatua ya kwanza kabisa ambayo ni ya mpango kazi, ni lazima ajue kwamba ana mtaji na huo mtaji unatosha ng'ombe kiasi gani katika suala la unenepeshaji. Lakini je, huo mtaji utatosha mahitaji kama vile chakula cha ziada? Je, chakula kile ambacho ndio basic, kwa mfano kama nyasi, zitatosheleza yule ng'ombe kwa kipindi atakachokaa shambani kufikia muda wa soko? Kwa hiyo lazima awe na mtaji na mpango kazi kwamba ni lini atahitaji kumtoa ng'ombe wake na kumpeleka sokoni.
Mahitaji ya awali kabisa ni nini?
Mahitaji ya awali lazima uwe na ardhi. Ardhi kulingana na namna ambavyo unataka kunenepesha, kwa sababu katika unenepeshaji, pamoja na kwamba tumesema kitu cha kwanza kabisa katika chakula cha mifugo ni nyasi, lakini je, hayo malisho ni ya kwenda kuchunga katika eneo lako au ni yale ya kuwa unaleta ili ng'ombe waweze kukaa pale na kutumia? Kwa hiyo ndio mahitaji ya kwanza, ardhi. Lakini mahitaji ya pili ni chakula. Chakula kwa maana ya kwamba sehemu kubwa ni nyasi, kwa maana ya ng'ombe na hao wanyama wanaokula nyasi, na sehemu ya pili ya chakula ni chakula kile ambacho ni cha ziada, ambacho mara nyingi tunatumia hizi vyakula vya ziada kama vile pumba, mashudu pamoja na chumvi chumvi.
Tutafika huko kwenye chakula. Nataka uniambie vipi kuhusiana na ardhi. Hivi ardhi iweje?
Ni ardhi ya kawaida tu kulingana na mfumo wa unenepeshaji unaotaka kutumia. Kwa mfano, hata hekari 2 zinatosha kabisa kuweza kuwa na mradi wa unenepeshaji, kwa sababu wale ng'ombe wanatakiwa kuwa katika wigo au uzio. Kwa hiyo wanaweza kutosha katika lile eneo. Kutakuwa na sehemu nyingine ambayo itakuwa imegawiwa kwa ajili ya maji, lakini sehemu nyingine itakuwa imewekwa kwa ajili ya mabanda au zizi, lakini kutakuwa na sehemu nyingine kwa ajili ya kuhifadhi vyakula. Kwa hiyo eneo kuanzia hekari 2 inatosha kulingana na idadi ya mifugo ambayo utaiweka katika eneo hilo.
Mr. Edward, tumefanikiwa na tuna bajeti yetu na mtaji wetu wa kutosha. Katika utafutaji sasa wa ng'ombe ambao tunatarajia kuja kuwanenepesha, tunapataje wale ng'ombe sasa ambao tunataka kuwanenepesha? Ni yapi ya kuyazingatia katika utafutaji wa ng'ombe hao?
Ng'ombe wanaotakiwa kunenepeshwa, kama utakuwa umeingia katika kwenda kununua ng'ombe ambao ni wakubwa, kwanza kabisa utaangalia ng'ombe ambaye ana umbile ambalo ni zuri kiasi, kwa maana ya kwamba nitakapomuingiza katika kumuongezea misuli ili aweze kunenepa, itachukua muda mfupi kuweza kufikia kwenye soko.
Kwa sababu kikubwa ni kwamba ng'ombe asikae sana shambani, akae kwa muda mfupi ili aweze kutoka. Lakini cha pili, tunahitaji ng'ombe ambao wana afya. Ng'ombe kama hana afya nzuri, utamuona kwa macho, jinsi anavyotembea, jinsi anavyoonekana katika ngozi yake na jinsi alivyo kwa ujumla. Kwa hiyo utachukua ng'ombe ambao unaona kabisa wana afya imeridhisha. Kwa hiyo utakapomchukua yule, utamuingiza shambani. Utakapoanza kumnenepesha, itachukua kipindi kifupi sana, ataanza kupanda moja kwa moja na atawahi kufikia.
Ni ng'ombe wa umri gani? Ni ng'ombe wa umri gani hasa? Ng'ombe wa umri gani ambao napaswa kununua sasa huko?
Kuna makundi ya namna mbili, inategemea na soko la mlaji linatakiwa la namna gani. Kundi la kwanza ni la wale ng'ombe ambao wamefika vidume ambao vinakuwa na mwaka mmoja mpaka mwaka mmoja na miezi 8. Vile kwa sababu homoni inakuwa na tabia ya kuanza kumfanya mnyama dume aweze kuweka misuli na udume. Kwa hiyo anakuwa kwa haraka. Kama atapata chakula cha ziada atakuwa haraka sana, kiasi kwamba ndani ya kipindi cha miezi 4 hadi 6 uzito wake unaweza ukawa mara mbili ya pale siku unapomchukua.
Kwa hiyo ng'ombe tunanenepesha, Edward, ni ng'ombe dume pekee.
Ng'ombe wanaonenepeshwa katika soko na katika taaluma ya mifugo au sekta ya mifugo, tunapenda zaidi kunenepesha madume na kuwatoa katika makundi yetu ili tuweze kutoa nafasi na fursa kwa ng'ombe jike kuendelea kufanya uzalishaji katika mazizi yetu. Na ng'ombe jike anayetolewa anatolewa tu pale atakapokuwa amekoma kuzaa au atakapokuwa na matatizo.
Sasa tumefanikiwa kupata hao ng'ombe ambao tunataraji kuwanenepesha. Sasa na tayari tumeingiza shambani au katika zizi letu. Hatua ya awali ambayo mkulima anapaswa kufuata ni ipi hasa?
Hatua ya awali ni kuhakikisha kwamba kuna nyasi za kutosha, nyasi ambazo zinaweza kuwa katika eneo lake ambazo zimehifadhiwa au ambazo zipo, lakini nyasi ambazo zinaweza zimekatwa na zimetunzwa kama vile hay ambazo anaweza kuwa analishwa ile ng'ombe katika eneo ambalo anakaa. Kwa hiyo lazima uwe na chakula cha kutosha katika kunenepesha mifugo. Lakini cha pili, lazima uwe na maji. Hizo ni hatua za awali. Ukishalisha vizuri, ni vizuri ukampa maji ya kutosha. Lakini cha tatu, vyakula vile vya ziada ambavyo vitafanya yule ng'ombe aweze kula zaidi na kuweza kuweka misuli katika mwili wake ambayo ndio tunayohitaji kwa mantiki ya unenepeshaji.
Vyakula vya ziada ni nini hasa?
Vyakula vya ziada ni kama nilivyosema pale awali, tunatumia pumba au mahindi yaliyoparazwa kwa kuchanganywa na pumba, lakini vile vile pamoja na mashudu kwa kiasi tofauti tofauti, kwa asilimia kulingana na mahitaji ya yule mnyama, aidha kwa umri wake au kwa muda ambao anahitaji kwenda sokoni. Kwa sababu ile proportion ya pumba, mashudu pamoja na mahindi yaliyoparazwa kwa kiasi fulani zinatofautiana. Sio lazima ziwe constant kwa kusema kwamba labda pumba inaweza kuwa asilimia 40, hapana, inaweza kuwa asilimia 40 au 30 au 50 kulingana na mahitaji.
Na tunamlishaje sasa ng'ombe wetu?
Jambo la kwanza ng'ombe lazima ale nyasi. Na ili aweze kula nyasi, kile chakula cha ziada tunachokuwa tunamwekea mara nyingi ni kuweza kuhakikisha kwamba yule ng'ombe anaweza akapata hamasa ya kusisimua aina fulani ya microbes ambao wanapatikana katika mfumo wa chakula. Wale ndio wanaosaga chakula. Kwa wanyama wanaokula nyasi na wanacheua, wao hao viumbe ambao wanakaa ndani ya tumbo ambao hawawezi kuonekana kwa macho. Wao kazi yao kubwa ni kutengeneza ile protini ambayo inatakiwa na mnyama. Kwa mfano sisi binadamu, unaweza kumwambia binadamu kwamba au ale mayai au kuku, unaweza ukawekea dagaa. Lakini ng'ombe hawezi kuwekewa dagaa au hawezi kulisha chakula cha protini. Ana uwezo wa kujitengenezea mwenyewe protini. Kwa hiyo wale microbes tunapoweka kile chakula cha ziada, kazi kubwa ni kuwafanya wazaliane sana na waweze kumeng'enya na kusaga kile chakula katika tumbo. Kwa hiyo ng'ombe unapompa nyasi, atakula hizo nyasi na kila wakati atakuwa anasikia njaa kwa sababu atakuwa anahitaji kula, kwa sababu wale microbes wako active katika tumbo lao.
Ng'ombe ambao tumewanenepesha tunawalishaje hasa? Ratiba yangu ya asubuhi mpaka jioni ili ng'ombe wangu waweze kunenepa, nafanyaje? Pumba kiasi gani? Nyasi kiasi gani? Maji kiasi gani?
Kwa wastani, kama ng'ombe yuko vizuri na yuko katika programu ya unenepeshaji, anatakiwa kula nyasi kadri anavyohitaji. Na atakapokula zaidi, ina maana kwamba anazisaga zaidi na zinaingia zaidi mwilini kwake. Kwa hiyo hata kukua kwake au kuongezeka kwake kutakuwa kukubwa ukilinganisha na ng'ombe anayekula kidogo. Kwa hiyo anapokula kidogo, ina maana kwamba wale microbes katika tumbo lake hawajasaga sawasawa chakula.
Kwa hiyo kama atakula vizuri nyasi, kwa hiyo cha kwanza kabisa katika ile kalenda ya siku au ratiba ya siku, tunaweka nyasi za kutosha katika mabakuli ya chakula. Tunapoweka nyasi za kutosha katika mabakuli ya chakula, wale ng'ombe watakula zile nyasi. Inategemea ziko katika kiwango gani cha ukavu au unyevunyevu. Kama zina kiasi kidogo sana cha unyevunyevu, ng'ombe atahitaji zile nyasi ziweze kulainishwa zaidi. Kwa hiyo katika zile nyasi kama ni kavu kiasi fulani, ili aweze kuzila kwa wingi, tutaongeza na vichocheo vingine ambavyo vitamhamasisha kula kama vile molasses. Molasses ni makapi ya sukari au ya sukari guru ambayo yanatumika katika kusaidia kumfanya mnyama aweze kula nyasi zaidi ambazo ni nyingi zaidi zikiwa kavu, ambazo hata haziwezi kulika kwa ng'ombe wa kawaida. Lakini pia kama nyasi zina unyevu wa kiasi kikubwa, ng'ombe ana uwezo wa kuzila. Kwa hiyo sisi tunachohitaji ni kwamba ng'ombe ale kiasi kikubwa zaidi katika siku ambacho ni cha nyasi kavu. Kwa hiyo atakapokula kile, kinachofuata atahitaji maji. Kwa hiyo atakapokunywa maji mengi, ng'ombe atatulia. Ye mwenyewe anafahamu kwamba sasa ni wakati wa kupumzika ili niweze kusaga chakula. Kwa hiyo atatoa chakula katika lile tumbo la kwanza ambalo kitaalamu tunaliita rumen au tumbo wa taulo kwa kienyeji. Kwa hiyo atakapoanza kusaga kile chakula kikitoka kikaingia katika tumbo la pili, atahitaji tena kula chakula. Kwa hiyo kinachofanyika ni kwamba atakapomaliza kunywa maji pale mchana, kuanzia saa 9 hadi saa 10 ndio kipindi ambacho tunaweza kumweka katika programu ya kumlisha chakula cha ziada ambayo ndio hiyo tunaita concentrate, ambayo imechanganywa pumba, mahindi ya kupalaza pamoja na mashudu. Mashudu ambayo tunapenda kuyatumia kwa ng'ombe ambayo hayana athari sana na hayana gharama kubwa ni mashudu ya pamba. Lakini pia unaweza ukaongeza na vitu vingine vya ziada ambavyo ni vya mazao, kwa mfano kama makapi ya mbegu za pamba ambayo of course katika lishe hayana sehemu kubwa. Ni pale tu yanaweza kusaidia kumuongezea mnyama kiasi fulani kidogo sana cha mafuta, lakini kujaza lile tumbo ili kukaba nafasi ya nyasi kiweze kukaa kwa muda mrefu tumboni, kiweze kutoa virutubisho vinavyohitajika.
Aya, twendeni shambani, wananchi tukalime, tusikae mitaani.
Hivi Bwana Edward, ni ng'ombe yupi hasa tunatakiwa tumnenepeshe? Ng'ombe wa kisasa au ng'ombe wa kienyeji, chotara, ni yupi hasa ambao wanapaswa kunenepeshwa? Kwa mfano walioko nyuma yetu hawa ni aina gani? Kwa sababu ndio mtaalamu katika hili.
Hawa ng'ombe naona asilimia kubwa ni zebu, lakini kila ng'ombe anaweza kanenepeshwa. Japo kuna ng'ombe ambao wapo maalum kwa ajili ya nyama, kuna ng'ombe ambao wapo kwa ajili ya maziwa, na kuna ng'ombe ambaye yupo kwa ajili ya kutoa maziwa na nyama. Kwa hiyo ng'ombe anayeweza kutoa maziwa na nyama na huyu ng'ombe anaweza kutoa nyama, wote wananenepeshwa.
Ni yapi ambao mkulima hasa anapaswa kuyazingatia katika unenepeshaji wa ng'ombe?
Kikubwa kabisa logic ya unenepeshaji ni kuweza kuhakikisha kwamba tunazuia ile energy au nishati ambayo ng'ombe anaipata kupitia kutafuna kile chakula. Anapokula zile nyasi pamoja na vile vitu virutubisho vingine, kuna energy au nishati inayopatikana mle kwa ajili ya kujenga misuli yake. Sasa ile nishati mara nyingi unakuta ng'ombe anaitumia kwa ajili ya kwenda kutembea kutafuta malisho na maji. Jambo tunalotakiwa kuzingatia katika unenepeshaji wa ng'ombe ni kuhakikisha kwamba tunazuia ile nishati ambayo ng'ombe anaipata kutokana na kula chakula au ile lishe inabaki katika mwili wake ili kuweza kujenga misuli. Kwa maana ya kwamba ng'ombe anapokuwa anakula kile chakula anatakiwa kimsaidie kujenga misuli. Sasa muda mwingi kosa linalofanyika ni kwamba ng'ombe anakula chakula, badala ya nishati kujenga misuli inatumika tena kwenda kumfanya atafute malisho mbali, na wakati mwingine aende kutafuta maji mbali. Kwa hiyo sisi tunachokifanya na unenepeshaji wa namna nzuri ni ule ambao unamweka ng'ombe karibu na chakula au malisho au lishe yake na kisha na maji, kwamba anakuwa pale pale. Kwa hiyo sasa nishati anayoipata kutoka katika kile chakula yote inatumika katika kujenga misuli. Ndio zana ya unenepeshaji na unenepeshaji wa kifaida,
Kwamba ng'ombe asiteseke kwenda tena kujitafutia.
Asiteseke kwenda kutafuta chakula mbali na wala maji mbali, kwamba anachokula chote kinafanya kazi katika mwili wake na akiba inatumika katika kujenga misuli na kuongeza mafuta mwilini.
Aya, twendeni shambani, wananchi tukalime, tusikae mitaani.
Mtazamaji wa TBC1, kama kwanza na unaungana nasi, kipindi hewani ni Shambani. Na Shambani leo hii mtazamaji, tunazungumzia namna bora ya kuongeza thamani katika mfugo wako. Tunajifunza namna ya kufuga kwa kuongeza unene wa mnyama au kwa kunenepesha, ili sasa Tupate tija ile ambayo tumekusudia. Niko na mtaalamu hapa Bwana Edward ambaye yeye ni afisa mifugo. Yeye kwa kina ameshatuelewesha namna ya kufanya. Tumefikia hatua ambayo ng'ombe amenenepa. Hatua nyingine inayofuata ni nini sasa kuelekea katika hatua ya mwisho? Kwanza mkulima anatakiwa kunenepesha kwa kipindi gani hasa?
Ya kipindi cha unenepeshaji kwanza kabisa kinaweza kuwa mwezi mmoja, miwili, mitatu, minne, mitano, kulingana na soko na namna ambavyo ng'ombe yule anaongezeka na mpango ambao mfanya biashara au mfugaji anauhitaji. Kwa mfano, kuna ng'ombe mmoja anaweza kakaa katika shamba ndani ya mwezi mmoja akatoka. Kuna ng'ombe mwingine anaweza kukaa siku 45, mwingine anaweza kukaa miezi mitatu. Lakini kwa programu nzuri kabisa ya wale ng'ombe ambao wanakuwa katika hali duni, kumnenepesha ni kipindi cha kuanzia miezi 3 hadi 4. Anakuwa ameshaongeza uzito na misuli inayohitajika katika mwili wake kuweza kufanya aingie katika soko kwa faida, na wanunuzi au wafanyabiashara wa nyama au wa mifugo ile iliyonenepeshwa waweze kumchukua kwa haraka na kwa bei yenye faida.
Bwana Edward, nimefanikiwa kunenepesha ng'ombe wangu, lakini sasa tunajuaje sasa kwa huyu ng'ombe amefikia vigezo vile ambavyo vinahitajika sokoni?
Unaweza tukafanya namna mbili ya tathmini ya kuweza kufahamu ng'ombe amefikia katika uzito ambao unakubalika na wafanyabiashara wengi au na wachinjaji wanaofanya biashara ya nyama. Kwanza kabisa tunaweza tukatumia kupima uzito. Hawa ng'ombe unapomuingiza katika programu ya unenepeshaji, mara ya kwanza kabisa tunachokifanya ni pamoja na kuchukua uzito wao, kwamba tuweze kujua kabisa uzito wake huyu ameingia labda na kilo 300 au kilo 280 au kilo 180. Kwa hiyo kutoka pale tunakuwa tunapima uzito kila baada ya wiki 2 hadi mwezi mmoja kulingana na jinsi tunaweza kupata mizani. Lakini pia kama huna huo uwezo wa kupata mizani kwa ajili ya kumpima, tunaweza tukafanya tathmini ya kuangalia uzito umeongezeka kwa kutumia macho. Ng'ombe anapoongezeka anaonekana hata kwa macho, umbile lake, baadhi ya sehemu ambazo kuna mifupa au viungo ambavyo vinaonekana kama sehemu hizi za maungio, unakuta zile sehemu zinaanza kufunikwa na misuli. Zinapofunikwa na misuli, ng'ombe ananenepa, anakuwa amependeza, na anavyokuwa anaongezeka zaidi inaonekana kabisa hata kwa macho. Lakini pia kuna sehemu tunasema wale wafanyabiashara wanaita amefunga. Unakuta ng'ombe ananenepa kabisa, anafunika mifupa hii. Kuna mifupa hii hapa nyuma inaitwa pin bone na hook bone, ambazo zinakuwa zinaonekana ng'ombe akiwa na hali duni, lakini unakuta zinafunika minofu. Huyo ng'ombe anakuwa mzuri, hata atakapoingia sokoni atakuwa wa kwanza kuondoka, kwa sababu atakuwa anatafutwa na kila mnunuzi.
Una wito gani sasa kwa wakulima ambao nao wanatamani kuingia katika kunenepesha ng'ombe?
Wito kwa wakulima na wafugaji ni kwamba wasiogope biashara ya unenepeshaji, kwa sababu unenepeshaji unaweza ukawa na ng'ombe mmoja, wawili, watatu na kuendelea kulingana na mtaji ulionao. Lakini cha pili, lazima uweke vitu vyote vya msingi vinavyohitajika, ikiwa kujua kwamba yule ng'ombe utakapomaliza kumtoa pale katika programu ya unenepeshaji unaweza kuingia sokoni na utapata faida, kwa sababu rasilimali tunazotumia katika kunenepesha zinapatikana ndani ya maeneo yetu na gharama yake ni ndogo sana. Kwa hiyo unaweza ukawa na kundi kubwa sana ambalo halina faida, lakini ukawa kumbe na kundi dogo sana ambalo litakuwa na faida, kwa sababu utafuga kwa malengo. Kwamba hata kama utakuwa na ng'ombe waliochanganyika majike na madume, unaweza ukaweka kundi fulani la madume kwa ajili ya kuwa unayatoa kila baada ya kipindi fulani. Kwa hiyo huo ndio ushauri kwa wafugaji ili waweze kuingia katika biashara ya ufugaji kwa tija na ufugaji wa kibiashara.
Aya, twendeni shambani, wananchi tukalime, tusikae mitaani.
Mtazamaji, huyo alikuwa mtaalamu Edward Mturi ambaye yeye ametuelewesha kwa kina dhana ya unenepeshaji wa mifugo. Sasa nipo na mfugaji ambaye yeye sasa ndo anafanya kazi. Hapa tuko kwenye ng'ombe wake ambao tunawanenepesha. Yeye ni mwenyekiti wa chama cha wafugaji kanda ya Ziwa. Hongera kwa kazi nzuri mwenyekiti.
Asante sana.
Mwenyekiti, hivi ilikuwaje kwanza ukaanza biashara hii ya unenepeshaji wa mifugo? Mwenyekiti, ilikuwaje mpaka ukajiingiza katika unenepeshaji wa mifugo?
Ndugu mwandishi wa habari, kwanza tu nikwambie mimi kiasili ni mfugaji. Nimezaliwa nyumbani hapa mwaka 1976, lakini nikakuta wazazi wangu ni wafugaji. Na baba yangu naye alirisi hiyo mali kutoka kwa baba yake. Kwa hiyo sisi ufugaji ni asili kwa ufupi.
Sasa uliingiaje katika unenepesha? Najua mlikuwa mnafuga ile kizamani naweza kusema.
Ndio.
Lakini umeamua sasa kuongeza thamani ya mifugo yako kwa kunenepesha. Ilikuwaje ukaingia rasmi katika kunenepesha?
Ndugu mwandishi wa habari, Sisi hapa tunaweza kuwa na ng'ombe katika familia hii kama unavyoona, tuna mazizi karibu matano, tuna zaidi ya ng'ombe 500 na kitu. Lakini sasa baadaye nilipochaguliwa kuwa mwenyekiti wa wafugaji, nikaenda kufanya ziara kwa kule mkoani Simiyu pamoja na maeneo ya Shinyanga. Nilipofika kule nikakuta Wasukuma wananenepesha ng'ombe, wananunua madume na kunenepesha na kuuza. Basi na mimi nikaanza mwaka 2019. Nikaanza nikanunua madume 50, nikanenepesha kwa muda wa miezi mitatu, nikauza, nikanunua tena nikauza. Basi nikaamua sasa kufanya huo mradi. Natoka mwaka 2019 mpaka sasa kama unavyoona hapa. Na hao ng'ombe sio hao tu, wengine hawajafika, lakini nimegawanyisha karibu makundi manne. Nina makundi mawili ambayo zile nazilisha pumba za mchele na nyasi na maji. Zenyewe ziko kule ziwani, ziwa Victoria kule. Lakini hapo nyumbani hawa wanakula pumba kiasi, lakini wanakula nyasi nyingi. Sasa imeshakuwa ni mradi wetu. Kwa hiyo sasa sisi tuna mradi mkubwa na haya ndio maisha yetu, kwa sababu hao ng'ombe ndio wanasomesha watoto. Kama unavyoona na mimi sasa nimeshanunua gari nzuri, nimeshaingia na kwenye siasa, sasa nimeshajua mambo mengi.
Hongera sana.
Lakini unavyoona ndugu mwandishi wa habari, mifugo ni mali. Kuna vijana wakiajiriwa wakapata pesa, kazi yao ni kununua makochi na ma-TV. Hii ndio mali. Kwa sababu ng'ombe moja mimi hapa au unaoona hao wako 50. Ng'ombe moja ni 1,200,000 milioni. Kwa hiyo hapa tu ninao milioni 50, hata nikitaka mchana saa ngapi nachukua, nina hela. Kwa hiyo sisi tumeshazoea, lakini pia tunafuga mbuzi. Unaona pale tuna mbuzi, tuna kondoo. Na mbuzi na kondoo pia tumeshawabadilisha kama unavyoona pale. Tumeagiza madume ya kondoo kutoka kule Kenya. Lakini kuna rafiki yangu kule Kenya na nikamwagiza niletee dume la mbuzi, akaagiza kutoka Somalia. Kule Somalia mimi sijafika. Anasema ni nchi ya jangwa na kuna mbuzi wazuri ambao wanahimili katika maeneo ya jangwa, lakini wakubwa. Akizaliwa mtoto kwa muda wa miezi 6, yani yuko tayari kabisa kufika sokoni. Kwa hiyo sasa natarajia sasa nifuge kisasa zaidi. Nisifuge mfugo ambao anachunga kwa muda wa miaka 5 ndio anauza shilingi 500,000. Kama unavyoona hata hapa kuna dume ile mwekundu. Ile dume mwekundu sasa na miaka 2.5. Lakini juzi tulimpima, kuna mafuti fulani tunanunua kwenye maduka ya veterinary. Ukimpima anaonyesha uzito wa ile mnyama. Huyu ng'ombe saizi hapa alipo ana kilo 650. Lakini ana miaka 2.5. Lakini kuna ng'ombe kama unavyoona hawa ambao tunanunua kwenye mnada na sisi kuwaboresha. Unakuta ng'ombe na miaka 3 mpaka 4 mpaka 5. Kwa sasa wafugaji sisi tunataka kubadilika kutoka ule ufugaji wa kutembea na makundi makubwa ya ng'ombe, sasa tufuge ufugaji wa kisasa ambao unaweza kuwa na ng'ombe wengi katika eneo dogo. Kwa mfano yule dume mwekundu yule ni wa maziwa. Mama yake kiasili nilivyonunua kutokana na historia yake, mama yake anazalisha lita 16 kwa siku moja. Kwa hiyo ukienda kuangalia kwenye zilangu pale nina wale ng'ombe, nina wale ndama wa asili karibu ndama 80. Wale ndama 80 wakikamuliwa huwezi kupata hata lita 60 za maziwa. Yaani kama ni nyingi sana ni lita 40 au 30 wamejitahidi. Lakini ile dume moja sasa hizi sasa tumemleta kuchanganya kwenye kundi kubwa la ng'ombe ili tuzalishe ng'ombe wa maziwa ambaye ng'ombe moja utakamua lita 16. Sisi tunataka tu tukamue 10. Nikiwa na ng'ombe watano nakamua lita 50. Kitu ambacho kilikuwa hakijawahi kutokea. Lakini kitu kikubwa ambacho pia inatakiwa ukiangalia katika wakati unapofuga hao ng'ombe, uwe na ziada ya chakula cha mifugo. Mimi hapa kwa mfano sasa, kwa sababu hii ni biashara yangu sasa, mpaka sasa nina madume zaidi ya 250. Ziada ya chakula niliyoweka nina zaidi ya tani 60 ya chakula cha mifugo. Nina mashudu ya mchele, nina nani, kuna yale mabaki ya mchele ile laini kabisa ikikoboreshwa, kuna mabaki ambayo inachanganyikana na chembe chembe ya mchele. Nina zaidi ya gunia 200. Lakini nina mashudu ya pamba zaidi ya tani 60. Na lakini ni chakula ambacho nitawalisha hao mifugo nilionao mpaka mwaka kesho mwezi wa 7. Kwa hiyo ndo maana sasa nimeshajipanga vizuri, na kama mnavyoona pale nyumbani hao ng'ombe baadaye wanachunga, wanakunywa hata maji hapa, lakini Nimeamua niuze baadhi ya ng'ombe nikachimba bwawa langu binafsi. Nina bwawa ambalo nimelichimba ambaye sasa natarajia msimu wa mwaka huu wa mwaka 21 nivune maji mengi, sasa nifuge mifugo yangu kwenye eneo hili bila kwenda kutembea katika maeneo mengine. Na sasa nimeamua kusomesha hata watoto wangu wengine. Mwingine alikuwa anasomea, anataka kwenda kusomea udaktari. Na nimewaambia mkasomeni mkaendeleze hiyo miradi kwa sababu ng'ombe ni mali. Mimi mkiniambia nilime na kufuga, mimi nachagua kufuga bwana.
Mwenyekiti, nimeona umefanikiwa katika unenepeshaji. Vipi, kuna masoko ya uhakika sasa ya mazao haya?
Ndugu mwandishi wa habari, masoko yako mengi sana. Kwa mfano mimi nauza Kenya miti, lakini pia kuna masoko ya ndani. Unapeleka Dar es Salaam, Mwanza, Musoma na maeneo mengine mbalimbali. Lakini mimi soko langu ni napeleka kule kwa sababu kwanza bei nauza kwa fedha za kigeni. Lakini pia nalipa kodi kubwa serikalini. Mimi kila ng'ombe moja huyu naona aliyesimama namlipia kodi shilingi 25,000. Ili upate kibali cha kusafirisha ng'ombe nje ya nchi, lazima kwa kila ng'ombe moja ulipie elfu ngapi? 25. Mimi nikiuza ng'ombe wangu kila baada ya miezi mitatu, kila baada ya miezi mitatu nikiuza mauzo yangu ni milioni 16. Kwa hiyo kazi ni nzuri, na vijana hata wanapomaliza vyuo kule, hata vyuo vikuu au kumaliza vyuo vya mifugo wajielekeze. Wengine wanasoma degree za mifugo wanaenda kukaa nayo mjini. Nendeni kule shambani. Hata nchi zilizoendelea kule wenzetu, hata ukienda kule Ethiopia kule, nasikia kule wanasema kuna ukanda wa wafugaji, yaani wanafuga kweli kweli, lakini sisi hatufugi. Ukiangalia serikali wanajipanga, lakini sisi wafugaji hatujipangi. Hata Rais juzi Samia sidhani kama ni mfugaji, lakini anauliza kwa nini tuna ng'ombe nyingi na hazina thamani.
Kwa kauli hiyo ya Mheshimiwa Rais, kwa nini kweli wafugaji wako wengi lakini hamna tija katika mifugo yetu?
Ni kweli tuna ng'ombe wengi, lakini wale ng'ombe hawana thamani, kwa sababu wale ng'ombe unakuta ng'ombe amekonda kweli, na unakuta mwenye mifugo pia amekonda. Sasa inatakiwa wataalamu wetu waende waelimisha wafugaji jinsi ya ufugaji bora. Kwa mfano tuna vituo vya serikali vya ambavyo wana za kutolea mbegu za mifugo kama Mabuki na kule Arusha, nasikia kule sio wanahitaji kule.
Morogoro pia ipo.
Morogoro pia, Dodoma pale. Lakini wataalamu wetu hawafiki kwa wafugaji kama anavyotembea. Kwa mfano huyu afisa mifugo tulionaye hapa, yeye anafanya kazi Butiama, lakini anatutembelea sana wafugaji kwa sababu na yeye kiasili ni mfugaji. Lakini sasa unakuta mwingine ni Mswahili wa mjini, amezaliwa Dar es Salaam, lakini akasomea mambo ya udaktari wa mifugo, hana idea na mifugo. Yaani yeye anajifunza kule ukutani.
Aya, twendeni shambani, wananchi tukalime, tusikae mitaani.
Mtazamaji wa TBC Shambani, maamuzi sasa ni yako wewe kuamua kuanza kufanya biashara hii ya unenepeshaji wa mifugo ndani ya miezi 3 mpaka 5 tu kama wataalamu walivyoeleza, wewe unaweza kuanza kunufaika kwa kufanya biashara hii. Soko umeambiwa ni la uhakika kwa sababu nje na ndani ya nchi nyama zinauzwa kila siku, lakini pia unaambiwa ndege pia zipo za Tanzania ambazo zinasafirisha mzigo wa nyama kupeleka nje huko. Ulikuwa nami James Lerombo na mpiga picha ni Masumbuko Daniel. Nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea kukujia hapa hapa TBC1 penye ukweli na uhakika.